Bwana, karibu.
Samahani, mimi nimekuja kuomba ushauri kwako. Kuna rafiki yangu alinipa namba yako, akaniambia nije kwako nitapata msaada. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushauri kuhusu ndoa yangu. Ninaishi na mume wangu, lakini hatuna maelewano mazuri. Yaani tumekuwa ni watu wa kugombana kila siku, tumekuwa ni watu wa kushindana kila siku. Yaani kila atakachokifanya hatimizi majukumu yake kama mwanaume wangu. Yaani opa tunaishi mtu na shoga yake. Kila atakachokifanya anataka tugawane nusu kwa nusu. Kama ni kodi ya nyumba, tulipe nusu kwa nusu. Hata chumvi ya 500 anataka nitoe 250, mimi nitoe 250. Kwa hiyo mimi sasa naona kama vile ninaelekea kushindwa. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kuomba ushauri kaka.
Msipende kushindana ikiwa ndoa yenu bado changa na bado mnapendana, badilikeni.
Lakini pia kuna changamoto moja hiyo ambayo ni kuhusu jirani yetu mpya. Kwa sababu tumekuja kusalimia hizi siku mbili tatu hapo kwa kakaangu. Kwa hiyo amekuwa akinisumbua mara kwa mara. Na najua kabisa nimeolewa, lakini sasa nashindwa jinsi ya kumkwepa. Kila nakoenda yupo. Nikitaka chakula ananipa. Yaani ameniokoa mara nyingi tu. Sasa anakuwa ananiweka mimi dilema, nashindwa kumuelewa. Sasa nimchague yupi? Mume wangu au huyo jirani? Kwa hiyo linanitatiza kidogo. Ndio nilikuwa naomba na nyinyi uweze kunisaidia.
Kuhusu hilo tutaongea siku nyingine, maana kwa leo ratiba zangu zimenibana.
Sawa, nashukuru hata kwa hayo machache ulionishauri, nitaenda kuyafanyia kazi. Nashukuru sana.
Unajua mke wangu mimi nimeoana naye hatuna hata miezi mitatu. Yaani tuna miezi miwili. Lakini hiyo miezi miwili najiona nipo kwenye shimo la moto. Cha kwanza hatuheshimiani. Alafu kila siku tumekuwa ni watu wa kupigizana kelele. Kama hapa tuna wiki mbili sasa tupo ukweni pale. Kila nikimwambia turudi nyumbani anabaki tu kusema ngoja kwanza tumalizie kula sikukuu. Hicho kitu kinaniumiza sana. Sijui hata nifanye nini ndugu yangu.
Unajua wanawake tunatakiwa tuishi nao kwa akili. Sawa, tunatakiwa uongee naye, umuonyeshe upendo, atakuelewa tu.
Sawa.
Karibu sana.
Asante. Asante kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki.
Sawa.
Oh, mahaba yamenifika
Halo. Shikamoo mama. Ah, sasa sisi tulikuwa tumetoka, tupo kwa kaka mara moja. Shikamoo mama. Tunadaiwa? Tunadaiwa nini? Lakini kwani kodi si ulikuwa ushapewa? 300,000? Basi sawa, nitaongea na mume wangu afu mimi nitakutumia jioni. Aya, sawa mama. Sasa kulipa hiyo 300,000 mimi naitolea wapi? Kibwengo changu sio kitanielewa huko.
Aili jamaa kali uongo, cheki cheki cheki. Kubariki, kubariki. Ah, kumbe ndo wanawake wanaenjoy hivi wakibaki nyumbani. Ah. Ila movie za Kihindi jamani. Huyo huyo. Yee! Sasa baadaye aende kule na yeye baadaye. Huyu wapo.
Yaani kabisa umekaa kwa kurelax.
Mbona unapenda sana kuharibu burudani za watu?
Hebu sikiliza kwanza, tunadaiwa huko mume wangu.
Sasa kama mambo ya kudaiwa hayo, mambo ya michezo michezo, vikoba vinini, ni wewe hapa. Mimi sipogu kabisa kwenye mambo hayo, unanijua vizuri.
Hebu sikiliza bwana, sio vikoba, kodi.
Tunadaiwa kodi? Tume. Tunafanyaje sasa?
Tufanye tulipe, hatuna option nyingine, tutafanya nini?
Hapa mimi nina 150,000. Toa 150,000.
Hey, usiniletee ufirauni wako. Kwani unashindwa kutoa yote 300,000 hiyo?
Mimi nafikiri unajisahau. Mimi na wewe tulikubalianaje?
Basi chukua spika kasimame pale nje utangaze.
Leta 150,000, nitoe 150,000, 300,000 tunampa.
Aya, leta hiyo 150,000 yako.
Nini?
Leta hiyo 150,000 yako.
Ah, wewe naijua hiyo. Uchelewe kwenda kujifanya surprise wewe. Katafute hiyo 150,000. Urudi hapa nikupe 150,000 tumtumie. Nafikiri nimeeleweka. Kudadeki.